Kwenye halmashauri ya Itigi, anayetaka kufuga atafuga kwa idadi ambayo halmashauri itamwambia afuge. Kwa hiyo walivyoleta kwenye kanuni, kwenye sheria yetu tukamwambia hii sio sahihi, haiwezekani.
Wabunge wamechangia taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogondogo, ambao wengi walikuja juu na kuiomba serikali kuzifanyia marekebisho sheria hizo ndogo na kanuni zake ambazo hazina tija. Mbunge wa jimbo la Chake Chake Suleiman Ramadhan amesema kanuni nyingi za sheria ndogo zimekuwa zikiwaumiza wananchi, huku akitolea mfano sheria ya COSOTA.
COSOTA walituletea kanuni moja hivi, walikuwa na kanuni yao inayoitwa Copyright and Neighboring Rights Regulation GN namba 137. Kwenye kanuni yao hiyo COSOTA walikuwa wana kipengele kwenye kanuni ya tatu, kanuni ndogo ya pili na ya tatu, ya kwamba mikataba yote ya wasanii wa nchi hii, mikataba yote ya wasanii wa nchi hii wanayoingia aidha na taasisi au na mapromota au na mtu yoyote, lazima mikataba hiyo ipite COSOTA. Sasa walivyokuja kwenye kanuni tukauliza, mnataka kutibu nini? Mbona kama vile sheria inaenda shindwa kutekelezeka? Unataka msanii aliyeko Geita vijijini achukue mkataba wakati Geita hakuna hata ofisi ya COSOTA.
Huku mbunge wa viti maalum CCM kutoka Kigoma Sylvia Sigula akiomba serikali kuangalia sheria ndogo ndogo za mazingira.
Kwanza ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha misingi ya sheria, lakini pia kinapingana na sheria mama. Ukisoma kifungu cha 40, cha sheria ya mazingira kinazungumzia principle ya mtu aliyefanya kosa ndiyo awajibike. Haiwezekani leo abiria atupe takataka faini alipo mwenye basi, haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sisi kama kamati tumeshauri kama kosa litafanywa na abiria basi awajibishwe abiria. Kama kosa litafanywa na kondakta basi awajibishwe kondakta, na kama kosa litafanywa na mwenye chombo basi awajibishwe mwenye chombo. Na ndio huo ulikuwa ni ushauri wa kamati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi ndogo sisi kama bunge tunazipitisha hapa na tumetoa mamlaka. Ukisoma Cap 1 kifungu kile cha 37 kinatoa mamlaka ya sheria hizi kuanza kutumika kabla hazijapitishwa na bunge. Na shida kubwa ya changamoto hii inaanzia hapo Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa tumeruhusu sheria hizi zianze kutumika kabla hazijapitishwa na bunge, hiko ndiko kimekuwa kichaka cha wananchi wetu kuteswa na sheria hizi mbovu, kukandamizwa na kanuni hizi mbovu, na mwisho wa siku zinaletwa tayari wananchi wameshaumia.
Naye mbunge wa jimbo la Nungwi Simai Hassan Sadik amesema sheria nyingi ndogo zinawakandamiza wananchi wa kawaida, na wabunge wengine wakitaka uwezeshwaji zaidi katika ofisi ya mpiga chapa wa serikali pamoja na ofisi ya DPP ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Tumekuwa na maskini wengi kwa sababu tumekuwa na kanuni nyingi na sheria nyingi ambazo zinahubiri zaidi umaskini kuliko utajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakuwa na utaratibu wa kuendelea kutunga sheria ambazo zaidi zinaenda kuwakandamiza watu wa tabaka la chini, tukitunga sheria za kudili zaidi ya masuala ya mafungu ya mihogo, basi tusitarajie kwamba lengo na dhamira ya serikali ina uwezo wa kufikiwa.
Walikuwa wanatuambia jana, kwa mfano, kama wangeweza kupata pesa wangeweza kuchapisha nakala milioni 6 ambayo ingeweza kupatia serikali bilioni 20. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti sasa hivi wanapata nakala 600,000 peke yake. Kwa hiyo ni muhimu.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali.